Kikosi cha klabu ya soka ya Yanga Afrika kimeanza maandalizi yake kuelekea mchezo wake wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika visiwani Zanzibar mara baada ya kuwasili leo asubuhi, ambako timu hiyo ilifanya safari kwa njia ya boti kutoka Dar es Salaam kuelekea Zanzibar. Yanga watacheza mchezo wao huo dhidi ya AS FAR Rabat Novemba 22, Jumamosi ya mwaka 2025, ikiwa ni mchezo wao wa kwanza katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye msimu 2025-2026. Yanga Afrika ambao wamesafiri na nyota wengi, huku baadhi ya nyota wa kimataifa wakisubiriwa kuwasili kuanzia kesho katika maandalizi ya mchezo huo pale visiwani Zanzibar. Sambamba na kikosi cha Yanga Afrika kuwasili Zanzibar, Simba Sports Club nao wanaendelea na maandalizi yao, huku pia leo wakiwa wamefanya kikao maalum cha maandalizi ya kuelekea katika mchezo huo pamoja na mambo mengine, ikiwemo pia kikao ambacho kinatajwa kwamba ni kikao cha baraza la ushauri. Simba Sports Club ni miongoni mwa vilabu vyenye alama kubwa katika soka la Tanzania ambao wamekuwa wakisifika kwa miaka mingi zaidi kwamba ni timu ambayo iko imara zaidi na imekuwa ikifanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Msimu huu wapo kwenye kundi ambalo wao ni miongoni mwa timu kubwa sambamba na Petro Atletico, na mchezo wa kwanza utakuwa dhidi ya Petro Atletico ya pale nchini Angola. Singida Black Stars wao wamefanya safari kutoka nyumbani Tanzania kuelekea nchini Algeria leo wakipitia Uturuki na kisha baada ya Algiers nchini Algeria, tayari kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo ambao utapigwa siku ya tarehe 23 ya mwezi Novemba mwaka 2025. Wawakilishi hawa wa Tanzania ambao wanaanza harakati zao wikendi hii, ni nani ambaye unamuona ana afadhali ama ambaye ana nafasi ya kuanza vizuri katika mashindano kutokana na maandalizi yake ambayo unayatizama? Timu za Tanzania zimefuzu zote nne kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, timu mbili na ligi ya mabingwa, ambako Simba na Yanga kwenye ligi ya mabingwa, wakati Azam na Singida Black Stars wageni wakiwa wamefuzu kucheza hatua hiyo ya makundi. Singida wataanza dhidi ya klabu ya CR Belouizdad ya pale nchini Algeria mchezo wa kwanza, huko Azam wakianzia Congo dhidi ya AS Maniema Union. Tuandikie maoni yako, ni timu gani ambayo unaiona ina nafasi ya kufanya vizuri zaidi? Hii ni Travel TV, mimi ni Mbushi Kwelasa. Asante, endelea kutufuatilia, hakikisha umesubscribe, umeshare na umelike.